Kitabu cha Marko mstari wa 16,
The book of Mark, chapter 16,
tuanzie mstari wake wa 17.
chapter 16 from verse 17.
Nitazungumzia juu ya umuhimu
I'm going to talk about
wa kunena kwa lugha,
the advantages of speaking in tongues.
ya ama mafaida
The advantages
ya kunena kwa lugha.
of speaking in tongues.
Nikitaka uambie jirani yako
I would like for you to tell your neighbor
kuna faida kwa kunena kwa lugha.
that there are advantages in speaking in tongues.
Ya Marko 16 mstari wa 17.
Mark chapter 16, verse 17 says, "And these signs will follow those who believe. In my name they will cast out demons. They will speak with new tongues." Amen.
Amen. Kiswahili inasema na ishara hizi zitafuatana na hao watakaoamini.
Amen.
Kiswahili kingine inasema zitafuatana na wao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Faida za kuzungumuza kwa lugha.
The advantages of speaking in tongues.
Unajua kanisa
You know, a church,
wengi walifunzwa vibaya.
very many have been taught wrongly.
Walijua kwamba kunena kwa lugha
They thought that speaking in tongues
ni kwa ajili ya kundi fulani.
is for a certain group.
Kunena kwa lugha ni kwa sababu ya wachungaji tu.
That speaking in tongues is for pastors only.
Lakini siku ya leo nitaka kuwafunza kwamba kuna faida kwa kila Mkristo
But today, I would like to teach you that there are advantages for every Christian
kunena kwa lugha.
to speak in tongues.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali tumesoma inasema hivi kwamba ishara hizi,
Where we have read, it says these signs.
Kiswahili inasema alama hizi.
It says these signs.
Kiswahili yangu inasema ishara hizi,
My Bible says, and these signs.
lakini ingine inasema alama hizi.
And another one could be saying signs still.
Ya inasema alama hizi zitafuata
It says these signs shall follow
na wale watakaoamini.
those who believe.
Alama moja yenye inakuonyesha kama huyu mtu ameamini,
One of the signs that shows that a person is a believer is what I'm going to talk about today.
niko nazungumza siku ya leo, kwa sababu Biblia inasema alama yenye itakuonyesha kama huyu mtu ameamini njoo hizi zinafuatana,
The Bible is saying that the signs that shall show you that a person is a believer are these ones that shall follow them.
na moja yayo ndio tuko tunazungumzia siku ya leo.
And one of them is what we are going to talk about today.
Inasema alama zinafuatana na watakaoamini,
It says, and these signs will follow those who believe.
na ile alama ambayo tuko tunasema
And that sign that we are talking about today
ni kunena kwa lugha,
is to speak in tongues.
kwamba kwa jina langu watanena kwa lugha mpya,
The Bible says that in my name they will speak in new tongues.
watoa pepo na watanena kwa lugha.
They shall cast out demons and they shall speak in tongues.
Kwa sababu hata kutoa pepo ni kwa kila Kristo.
Because even to cast out demons is for every Christian.
Hata Kristo mwenye ameokoka leo
Even a Christian that just got saved today,
anaweza kuambia pepo toka, jina la Yesu, na inaondoka.
he can tell a demon to leave in the name of Jesus and the demon will leave.
Lakini pia ishara la pili
But now again, the second sign
lenye linafuatanaka na watu wenye wameamini Kristo,
that shall follow those that believe in Christ,
wanakuwaka wananena kwa lugha mpya.
they speak in new tongues.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kuna utofauti ya kunena kwa lugha
So there is a difference between speaking in tongues
na kunena kwa lugha yenye iko na tafsiri.
and to speak in tongues that have translation.
Ya kunena kwa lugha yenye iko na tafsiri,
To speak in tongues with translation
ile ni level ingine ya juu ambayo inaitwa prophecy.
is a higher level that is called prophecy.
Lakini kunena kwa lugha yako mwenyewe
But to speak in tongues, just you by yourself,
inakuwa pia na faida tano.
it has 5 advantages.
Amen.
Amen.
Watu wao wanasema tu kwamba kunena kwa lugha yenyewe haina tafsiri, tuache na ile. Hapana, iko na maana sana,
People speak and say that speaking tongues that has no translation, we should leave it. But no.
kwa sababu ile ni alama yenye inakuonyeshaka kwamba ndio nimeshaamini Kristo.
It is a sign that shows that truly I have believed in Christ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 1
If you read Acts chapter 2, verse 1,
na unashuka chini,
and then you proceed downward, you shall see that the disciples,
utaona mitume wakati Kristo alipopanda,
when Christ ascended,
alama yenye ilionyesha watu kama hawa wameamini Kristo,
the sign that showed that these people had believed in Christ,
alama yenye ilionyesha watu kama wamejazwa na Roho Mtakatifu,
the sign that showed that they had been filled with the Holy Spirit,
walikuwa wananena kwa lugha.
they were speaking in tongues.
Amen.
Amen.
Lakini siku ya Pentekoste
But on this day of Pentecost,
walikuwa wananena kwa lugha, lakini lugha ilikuwa ya miujiza kidogo.
but
Palikuwa miujiza ya Mungu ndani ya hizo lugha.
that day they were speaking in tongues and there were miracles that were following those tongues.
Kulikuwa kunafanyika vitu viwili.
There are two things that were happening.
Walikuwa wananena kwa lugha na Mungu alikuwa na translate ile lugha katika masikio ya watu.
They were speaking in tongues and God was translating those tongues in the ears of people.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wakinena kwa lugha, Mungu alikuwa anafanya muujiza. Palikuwa kitu yenye ilikuwa supernatural, kitu yenye haikuwa ya kawaida.
They were speaking in tongues, but there's a miracle that God was doing. There was something supernatural, something that was not usual.
Wao wako nanena tu kwa lugha, lakini watu Mungu alikuwa na translate maana ya ile lugha.
They were speaking in tongues, but God was translating unto the people the meaning of the tongues.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu maandiko inasema kwamba
Because the scriptures say
wakati Roho Mtakatifu aliposhuka,
that when the Holy Spirit came down,
wote wakakuwa na mandimi za moto kwenye vichwa vyao.
that all of them had flames of fire on top of their heads.
Moto juu ya vichwa, lakini hawalungule,
They had flames of fire over their heads, but they were not getting burnt because it was the presence of the Holy Spirit.
kwa sababu ilikuwa ni presence ya Roho Mtakatifu. Na baada ya pale maandiko inasema wakaanza kunena kwa lugha mpya.
And after that, the scripture says that they started to speak in new tongues.
Imagine watu walikuwa kwa chumba cha juu,
Imagine people that were in the upper room,
watu 120, lakini kwa kunena tu kwa lugha,
120 people. But just by speaking in tongues,
nchi yote, wote wenye walikuwa Yerusalemu,
the entire country, everyone that was in Jerusalem, they heard the voices of the people that were speaking in tongues.
watu wako nanena kwa lugha. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kitu yenye ili-invite Yerusalemu nzima
In other words, the thing that invited the entire Jerusalem, it was to speak in tongues.
ilikuwa ni kunena kwa lugha. Na ninashangaa hata ulalamike hapa, mwenyeko kule Kampala ama Nakasero hawezi sikia.
And I am getting surprised. No matter how you may shout from here, a person that is in Kampala or Nakasero cannot hear you.
Lakini wakati walianza kunena kwa lugha,
But when they started to speak in tongues,
lugha ikaanza kufikia hata wenye wako mamukono, wenye wako Makerere, kwa kunena lugha wakaanza kuya wenyewe.
the tongues could be heard by people that were in Mukono and Makerere. People started to gather on their own.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba makundi mengi,
And the Bible says that very many gatherings,
watu wengi, watu wengi wakakuja ili kwamba wasikie wanazungumza.
that very many people gathered to come and hear what the disciples were saying.
Na kulikuwa Wayahudi hapo, wakasema hao watu wamelewa,
And there were some Jews there. And they were saying, these people are drunk.
hao watu wamekunywa pombe.
That these people have drunk alcohol.
Lakini wale watu wakawaambia hao watu hawajalewa, kwa sababu lugha yenye wako nazungumuza,
But those people told them, they said, these people are not drunk. Because the tongue that they are speaking,
wakasema hizo ni lugha za mama zetu.
that those are the tongues of our mothers.
Haleluya.
Yes.
Yaani walikuwa wanazungumza kwa lugha za mama, zile lugha za ndani sana.
In other words, they were speaking in mother tongues.
Kama lugha ya mama yako ni Kinande,
For example, if your mother tongue is Kinande.
kama lugha ya mama yako sijui ni lugha gani, kama ni Kishi,
For example, if your mother tongue is Kishi,
ulikuwa unasikia kwa ile lugha ya mama, ile lugha yenye unasikia vizuri.
while they were speaking in tongues, you would hear exactly that language, your mother tongue.
Watu wakasema hawa watu hawalewi, kwa sababu wakilewa mpaka wajifunze.
And they said, these people are not drunk.
Ulevi haizi funza mtu mpaka lugha ya ndani ya mama,
They say that drunkenness cannot teach anyone our mother tongues.
kwa sababu hata kama wangekuwa wamesoma, lakini lugha hizi za Hizi wamesema hizi.
Because even if they had studied them, they are speaking the original mother tongues.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii ilikuwa inafanyika kwa sababu ya kunena, walipoanza kunena kwa lugha
And this was happening when they started to speak in tongues.
watu wakakuja wengi,
And people gathered in great multitude.
na maandiko yanasema Petro akasimama kwa ujasiri.
And the scripture says that, and Peter stood with courage.
Unajua unaweza tembea na Yesu unabakia na woga,
You know, you can walk with Jesus and you remain scared.
lakini unapoanza kunena kwa lugha,
But when you start to speak in tongues, when you start to speak in tongues, all the cowardice leaves you.
ukianza kunena kwa lugha, uoga inakuwa inaondoka. Mtu mwenye alikuwa na uoga,
A person that was a coward,
baada ya kunena kwa lugha
but after he had spoken in tongues,
akasimama mbele ya zaidi ya watu wengi
he stood before a great multitude of people, and he was telling them, repent.
akiwaambia tubuni, na watu 3,000
And 3,000 people received Christ.
wakampokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yote ilianzia kwa hizo alama zilizofuata wale walioamini.
But all that started from the signs that followed those that believed.
Utaelewa kitu kenye kilialika watu sana,
You shall understand that the thing that invited these people, the thing that attracted them,
kitu kenye kiliwa attract ilikuwa ni kuanza kunena kwa lugha.
was when they started to speak in tongues.
Wakati ndimi za moto zilipokuwa kwenye vichwa vyao, wakaanza nena kwa lugha, watu wakaanza kusikia zile lugha kwa mbali.
The moment flames of fire were on top of their heads, they started to speak in tongues. People started hearing those tongues from far and beyond.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Na ukiangalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza
If you read from the book of 1 Corinthians, from verse 14, from chapter 14,
sura yake ya 14, ukianza hata kuanzia kwa mstari wa pili unashuka mpaka chini, mpaka 15 mpaka chini huko.
if you read from verse 2 up to 15,
Ya hatutasoma lakini utasoma mwenyewe.
we shall not read 1 Corinthians chapter 14,
Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa pili na kushuka chini.
from verse 2 to downwards.
Hii ni Paulo alikuwa anaambia Wakorinto.
This was Paul telling the Corinthians.
Kanisa la Wakorinto lilikuwa na hizo gift ama ile ahadi ya Roho Mtakatifu sana.
The church of Corinth had the gifts of the Holy Spirit.
Na Paulo alikuwa ni mtumishi ambaye Mungu alikuwa amemtumia kwa hali ya juu.
And Paul was a servant that God had used on higher great levels.
Mungu alikuwa anamtumia Paulo kwa ngazi za yulu sana.
God was using Paul in great levels.
Lakini kwa hii mstari wake wa Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 18,
But from verse 18,
Paulo yuko anasema nashukuru Mungu kwa sababu ninazungumza kwa lugha kuliko nyinyi nyote.
he said that I thank God because I speak in tongues more than you all.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi kama Paulo ambaye alikuwa mtumishi wa maarufu wa maalum,
A servant like Paul, that was a great and well-known minister,
lakini kuna nasema ninashukuru Mungu kwa sababu mimi nazungumza kwa lugha kuliko nyinyi wote.
he said, I thank God that I speak in tongues more than all of you.
Kama inaweza kuwa subject ama sujet ya Paulo ya kushukuru Mungu,
If it can be a subject for Paul to thank God,
ninashukuru Mungu kwa sababu ninazungumza kwa lugha kuliko nyinyi wote wa Korinto.
saying that I thank God because I speak in tongues more than all of you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Paulo alitaka kuonyesha kuna umuhimu wa kuzungumza kwa lugha.
Because Paul wanted to show that there are advantages of speaking in tongues.
Kuzungumza kwa lugha ni lugha, yani ni lugha, it's a language.
To speak in tongues, tongues are a language.
Ni lugha ambayo uko na communicate na Mungu.
It is a language that you use to communicate to God.
Kuzungumza kwa lugha si tu kusema ba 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 ba, unamkia baba. Hapana.
To speak in tongues is to not just repeatedly say, ba, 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 ba.
Si kusema tu la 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 la, hapa ni language, ni lugha.
It is a language.
Ni communication, lugha ya ndani uko na communicate na Mungu.
It is an inner language that you use to communicate to God.
Ni maombi ambayo mtu anaweza kuwa akiomba lakini kwa lugha zingine.
It is a prayer that you may be making, but in different languages, in different tongues.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana katika ile tu wa Korinto 14 mstari wa 13 Paulo anasema kwamba nitaomba kwa lugha.
And in verse 13, Paul says that therefore I shall pray in tongues.
Ya akasema nitaomba kwa lugha.
He said, I shall pray in tongues.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mstari wake wa 14 anasema kwamba nitaomba na roho yangu.
He says, I shall pray with my spirit.
Na unajua unapoomba kwa lugha
Do you know when you speak in tongues, when you pray in tongues,
iku tunataka kumaanisha unakuwa ukiomba na roho yako.
it means that you are praying with your spirit.
Wakati uko naomba kwa lugha,
When you are praying in tongues, you are praying with your spirit.
unakuwa uko naomba na roho yako, lakini akili zako haziwezi kusikia venye uko naomba.
But your mind does not hear or understand what you are praying.
Inamaanisha nini?
What does this mean?
Wakati uko naomba kwa lugha, kuna vitu vinakuwa vikitendeka katika ulimwengu wa roho.
That when you are praying in tongues, there are things that happen in the spiritual realm.
Haleluya.
Amen.
Ambao ulimwengu wa akili hauwezi kuvifahamu.
Something that the physical realm cannot understand.
Unapoomba kwa lugha, akili za kimwanadamu hazisikiake ile lugha, ile language.
When you pray in tongues, your wisdom or intelligence that is human does not understand that language.
Na ukweli ni kwamba pamoja na akili zako, maombi ya akili zako hauwezi enda mbali.
And the truth is, together with prayers from your mind, you cannot go far.
Akili za mwanadamu ziko na limitation, ziko na limitation.
The mind of a human being has a limitation.
Akili za mwanadamu zingine ziko corrupt, mo corruption mwa akili za mwanadamu.
The minds of men are even corrupt.
Kama unasikia Mungu alikuwa anasema nataka kwamba mkabadilishwe akili zenu, mkafanye upya,
And that is why God was saying that I would like for your mindset to be changed, for you to be made anew,
pawe metamorphose. Metamorphose.
to
Yani ni kubadilishwa, eh? Yani kama mabadiliko ya kitu.
transformation. That to be transformed.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu akili za mwanadamu ziko na limitation.
Because the minds of men have a limitation.
Unajua ukiomba na akili yako,
You know, if you pray with your mind,
kuna fasi kwenye akili yako haiwezi fika,
there is a place that you cannot reach.
kwa sababu iko na limitation.
Because your mind has limitations.
Lakini ukiomba na roho yako, unapoomba na lugha, unapoomba kwa roho,
But when you pray with your spirit, when you speak in tongues or when you pray with your spirit,
unakuwaka ukipenya katika ulimwengu wa kiroho.
you'll be piercing through in the realm of the spirit.
Manake ni kusema nini? Kwamba kunena kwa lugha inaweza kupeleka katika level zingine za yulu za kiroho,
What does this mean? That speaking in tongues can elevate you to higher levels in the spirit.
ama kwa njia nyingine, vyenye hauwezi kusema na akili zako,
Or in another way, it can help you speak things that you cannot speak with your mind.
unapoomba na lugha unaweza viongea vyenye hauwezi, akili yako haiwezi ongea.
When you pray in tongues, you can pray about things that your mind cannot comprehend.
Kuna ingine maneno hauwezi weza kuexpress, kuna ingine maneno hauwezi fika ukiongea.
There are some words that you cannot manage to express.
Akili yako iko na limitation. Kuna ingine malevel yenye akili yako haiwezi fika kama kimaombi.
Your mind has a limitation. There are some levels that you cannot reach with your words.
Lakini unapoomba kwa lugha
But when you pray in tongues,
unaweza ingia kwa vitu vyenye viko impossible vinakuwa possible.
you can tap into the impossible and make it possible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lugha, kuomba kwa lugha inaweza kusaidia kwamba
Languages, tongues can help you.
ni vitu ambavyo vyenye haviwezekani, vyenye hauna uweza,
When you pray in tongues, you tap into things that are not possible for you.
vinaweza kuwezekana.
Now they start to be possible.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa hapa tu katika kitabu cha Wakorinto,
And still in the book of Corinthians,
maandiko yanasema kwamba ni Mungu ndio anawapatia utterance.
that scripture says that it is the Spirit that gives you utterance.
Ya Mungu anawapatia ability.
It gives you, God gives you the ability.
Mungu anawapatia expression.
He gives you expression.
Mungu anawapatia pronunciation.
He gives you pronunciation.
Unajua kuna mtu anafikiriaka kwamba kunena kwa lugha kuna mtu atampatia pronunciation ama atakupatia ability ama expression.
You know,
No.
there are people that think that before they can learn to speak in tongues, that someone has to teach them how it is spoken, how it is pronounced.
Ama unangoja akili yako ndio kujifunze, mimi nataka ile akili yangu nipatie pronunciation, expression.
Or you start waiting for that expression and pronunciation to come from your mind.
Hapana. Mwenye anatupatia utterance,
The person that gives us utterance,
mwenye anatupatia ability
the person that gives us the ability is the Holy Spirit.
ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Yaani kenye unapasha kufanya ni nini?
Amen. Now, what are you supposed to do?
Ni kufungua tu kinywa chako na unaanza ongea.
Is to open your mouth and start speaking.
Vingine vyote mwenye atakupatia maneno, ukitaka vitoke na akili yako, hauwezi zungumza kwa lugha.
Everything else, the person that will give you the words, if you want it to come from your mind, you will never speak.
Watu ni kusema mimi naanza ongea, mimi naanza nena, mimi naanza nena.
To just You're supposed to just start saying, let me start, and then you open your mouth.
Utajikutana mara moja, Maneno yako nakuya vilitoka wapi hivi? Roho Mtakatifu ndio anakupatia ability.
And the Holy Spirit shall give you the ability.
Roho Mtakatifu ndio anakupatia maneno yenye utanena.
The Holy Spirit gives you the words that you shall speak.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama maneno yenye utanena iko natoka kwa akili, haiko kunena kwa lugha ile.
If the words that you are speaking are coming from your mind, that you are not speaking in tongues.
Unazitafuta kwa akili unazileta, hapana, ila haiko tena kwa lugha.
If you're picking it from your brain to bring it to your mouth and speak, it's not tongues.
Lugha ni kufungua tu kinywa unaanza nena, Roho Mtakatifu mwenyewe.
To speak in tongues is just open the mouth and the Spirit will give you utterance.
Na ndio maana Paulo anasema ninapoomba kwa lugha akili zangu ziko sterile, hazifanye kazi,
And that is why Paul said that when I pray in tongues, my brain is sterile.
lakini roho yangu iko katika maombi.
But my spirit is in prayer.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akili hazitumike, akili hazisikie,
The mind does not speak,
lakini roho yangu iko katika maombi.
but my spirit is within prayer.
Kuomba kwa lugha ni kuomba kwa level ya juu sana.
To speak in tongues is to pray on a higher level.
Kuna aina mbili ya kuomba.
There are two types of praying.
Kuna kuomba kwa akili na kuna kuomba kwa lugha.
There is praying with your mind and then praying in tongues.
Amen.
Amen.
Kifaransa Biblia inasema kuna pray avec l'intelligence, kuomba na akili, na kuna kuomba pia kwa roho.
To pray with your intelligence or with your mind. Then to pray in the spirit.
Na Paulo anasema nitaomba kwa akili zangu,
And Paul said that I shall pray with my mind,
lakini nitaomba pia kwa roho yangu.
but I shall pray again with my spirit.
Nilitaka kuencourage watumishi wa Mungu, wainjilisti, mapastors, hata bishops, members wa kanisa, tutamani sana kunena kwa lugha.
I would like to encourage you, all the servants of God, evangelists, pastors, bishops, members of the church, want to pray in tongues.
Amen. Ni alama ambayo inaonyeshaka kwamba kweli huyu ameshaamini Yesu.
It is a sign that shows that truly this person has believed in Christ.
Ni alama inaonyesha kwamba wewe umepokea Roho Mtakatifu.
It is a sign that shows that you have received the Holy Spirit.
Ukitaka kusucceed, ukitaka kureisiri katika maisha yako, vitu vingine vya vinakupita akili na hivi vitu vinanishinda,
If you want to succeed, if you want to succeed in your life, some things that are beyond your understanding,
solution nyingine ni kuingia tu katika lugha.
the solution is to speak in tongues.
Amen. Ukitaka ministere yako ikuwe very effective,
If you want your ministry to be effective,
siri ni kuomba kwa lugha.
the secret is to pray in tongues.
Kwa sababu unapoomba kwa lugha unakuwa unakomala, uko na panuka.
Because when you pray in tongues, you be growing, you widen.
Hakuna kitu kinaweza kustop kukomaa wakati unanonaka kwa lugha.
There is nothing that can stop you from growing when you speak in tongues.
Kwa sababu unakuwa unajijenga. Mtu mwenyewe unajenga maana yake iko napanuka, iko nanenepa.
Because a person that is speaking in tongues is a person that is building themselves. In other words, you're widening up. You are growing.
Amen. Haleluya. Unajua shida kidogo, shida moja ya Wakristo,
You see the problem with Christians.
tunakuwa na wakati mwingi ya kuomba na akili
We spend lots of time praying with our mind
kuliko kuwa na wakati mingi ya kuomba na roho yetu.
instead of spending most of the time praying with our spirit.
Na ukikuwa na muda mwingi wakati uko naomba na roho,
Now, when you spend a lot of time praying in the spirit,
ukikuwa na wakati mingi na pamoja na roho,
when you spend enough time with the spirit,
unapasha kukomaa lazima.
you must grow. It is a must.
Haleluya.
Amen.
Na Bwana akasema kwamba katika kitabu cha Yoeli kwamba itakuwa siku za mwisho nitaimwanga roho yangu juu ya kila mtu ambaye iko na mwili.
And the Lord said in the book of Joel, He said in the last days that I shall pour out my spirit upon all flesh.
Nitamwanga roho kwa kila mtu.
That I shall pour out my spirit.
Mapenzi ya Mungu ni kwamba roho wake akamiminike juu ya kila mtu.
The will of God is that his spirit may be upon every man.
Mapenzi ya Mungu ni kwamba kila Mkristo akanene kwa lugha.
The will of God is that every Christian should speak in tongues.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuomba kwa lugha hata kwa masaa 3, 4, 5, 6
You can pray in tongues for 5 hours, for 6 hours, and you shall not get tired.
na hautasikia umechoka. Wakati uko naomba kwa lugha, kuna vitu na kwako ukifungua katika ulimwengu wa kiroho.
When you are praying in tongues, there are things that should be opening the spiritual realm.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekumbuka kuna wakati mke wangu alikuwa mgonjwa, alikuwa amekuwa amezaa.
I I remember there was a time my wife was sick. She had just given birth.
na vitu vikakuwa vibaya sana.
And things had become so bad.
Na wakati vitu vinakuwa vibaya,
And when things were so bad like that,
yani alizalia kwa kliniki ndogo hivi
she gave birth at a very small clinic.
na vikawa complicate vibaya sana.
And things got complicated there.
Ilibidi tutoke kwa hiyo clinic tuende Zambia.
We were supposed to leave that clinic and go to Nsambya.
Na tulitoka pale mambo yako mabaya sana.
And we left when the situation was really bad.
Kenye nakuwa nikikumbuka wakati tuliingia Zambia hospital,
One thing I remember when we entered Nsambya Hospital,
yaani alikuwa ameshapoteza ufahamu.
she had even lost understanding.
Akafungua ufahamu kidogo tu, nikaona amenifanya hivi bye.
The moment she came, she gained her consciousness a little, she just said bye.
Nikajua hapa ameenda kabisa.
And I was scared. I was like, now she's gone for real.
Na tulipofika pale madaktari wakazunguka.
Now when we reached there, the doctors gathered and surrounded her.
Madaktari walikuwa wanaona hivi vitu variki vinakuwa vigumu.
The doctors were saying that it was very hard.
Nikatoka nikaona kuna secrets.
I was like, no, there is a secret.
Nikaacha madaktari nikaenda kwa ngambo yangu peke yangu.
I left the doctors and I went
Nikaingia katika lugha, katika level ya hali ya juu sana.
and I started to pray in tongues on a very high level.
Niko naomba reka shite krebesitro rindebele clara sikrunde.
And I was speaking in tongues. And I was speaking in tongues.
Nikasikia madaktari wakaniambia, haya mke wako amekuwa afadhali, kuja ingia ndani.
And the doctor said, she's better, come in.
Nikaona kuna vitu ambavyo hauwezi kwa akili zako, lakini ukiingia kwa lugha unaingia kwa level ingine ya hali ya juu.
And I saw that there are things that you can't handle with your intelligence, but when you speak in tongues, you step onto a higher level.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka nikatoka mlugha nikaingia mu prophecy, nikaanza elewa vile niko naomba.
And then I left tongues and even entered prophecy, and I started understanding the things that I was speaking.
Mpaka nikaanza omba kwa lugha na niko naelewa kwamba hii hali ni kwa ajili ya kutukuza jina langu. Niko naomba na ninaanza elewa. Ninafika sasa mlevel niko naelewa vyenye niko naomba.
And as I was praying, I started to understand what I was speaking in tongues.
Amen. Yaani nikaanza mkumbi kwa lugha, nikaanza mtukuza Mungu kwa hiyo situation.
Amen. And even in those tongues, I started to glorify the Lord in that situation.
Unajua ningiombaka na akili zangu, maybe ningeanza kublame Mungu kwa hizo hali.
If I had prayed with my mind, I would have started to blame God for that situation.
Lakini kwa kuomba kwa lugha nikaingia kwa level lingine la juu sana,
But when I was speaking in tongues, I went onto a great level, a higher level of things that I could not have pronounced with my mouth.
vyenye singeweza kupronounce na kinywa. Sababu mtu yuko nakufa kisha wanze abudu Mungu, singeweza kupronounce hivyo kwa kinywa.
If I had been saying that, oh God, she's about to die, I would not have managed to glorify the Lord.
Kwa akili impossible, haiwezekani kuviongea kwa akili.
It was not possible in my mind.
Lakini kunapoingia kwa lugha ni level ingine yenyeko ya juu sana.
But when you enter in tongues, it is a great and higher level.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na narudilia kusema kunena kwa lugha hakuna mtu anaweza kufundisha sema ba, sema re, sema riki, no.
And I want to repeat that there is no one that can teach you that now say ba or re or this.
Ni Roho Mtakatifu anakupatia maneno.
It is the Holy Spirit that gives you the words.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua sono mpaka na akili yako
When you pray with your mind, you try to convince God.
unataka kuconvince Mungu, unataka kumconvaincre. Mara mingi kuomba na akili unaombaka, unataka umconvaincre.
Most times when you pray with your mind, you want to convince God.
Unaona Mungu no. Angalia Mungu hivi, unataka umlete kwa akili yako
You want to bring him within your mind and show him now this is the plan, this.
Lakini ukiomba kwa lugha unakuwa unaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
But when you speak in tongues, you be praying according to the will of the Lord.
Ukitaka breakthrough, ukitaka upenyo katika ulimwengu wa kiroho,
If you want a breakthrough, if you want to break through in the realm of the Spirit, start to speak in tongues.
ingia tu katika lugha. Ukitaka upenye kabisa, usikie nimefika mbinguni katika maombi, ingia kwa lugha.
If you want to pierce through the heavens, start to speak in tongues.
Bwana asifiwe sana. Kuna ingine level ambayo wakati mtu yuko naomba kwa lugha
There is another level that
ambayo inaitoka level ya kuugua katika maombi, ambayo katika kitabu cha Waroma
is in the book of Romans 8,
8:26, ile kuugua katika maombi ni level ingine ya wakati uko naomba kwa lugha.
Romans 8:26. It is another level of when you're praying in tongues. Romans 8:26 says, likewise, the Spirit also helps in our weaknesses.
26. Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu.
For we do not know what we should pray
Hatujuake jinsi venye tunaweza omba.
for as what we pray for as we ought, but the Spirit himself makes intercession for us
Yes, the Spirit of make intercession for us.
With
Roho Mtakatifu anatuombea.
groanings which cannot be uttered.
Yes, wakati tuko tunaugua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna ile wakati mtu anakuwa anaugua katika maombi.
You know there is a level in which someone groans within prayer.
Groaning. Inaitwa groaning in the spirit.
Groaning in the spirit.
Ama kuugua katika roho.
To groan in the spirit.
Unajua kuugua katika roho
You know, to groan in the spirit, it is a higher level.
ni level ingine ya juu. Acha ni explain vizuri ili tukaielewe.
Let me explain it like this so that we may understand.
Kuna wakati unaweza kuwa unaomba kwa lugha, unaomba kwa lugha.
There are times when you may be praying and speaking in tongues.
Unafika wakati maneno inakosekana, hauko tena na nena.
And then you reach a point. And then the words disappear.
Unasikia kama tu kuna kuugua ndani, unasikia kama tu
Then you just feel a groaning inside when you can no longer speak, but when you are feeling it.
maneno haiko inatoka, kuna huko na groan, unasikia kuugua.
When words are not coming through, but when you're groaning,
Unaposikia ile hali katika maombi,
when you reach that point in prayer, just continue to groan.
endelea kuugua. Biblia inasema Roho Mtakatifu anakuwa na intercede.
The Bible says that at that moment, the Spirit himself is interceding.
Yaani ile wakati tuko tunaugua katika hali ya maombi, Roho Mtakatifu anakuwa iko natuombea.
At that moment when you're groaning, while we are groaning, the Spirit himself is expressing words for us.
Yeye mwenyewe anakuwa iko na express maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokusikia kuugua katika maombi, endelea katika hiyo level.
When you feel the groaning in prayer, continue in that level.
Jua kuna kitu kiko kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho.
Just know that there is something that is happening in the realm of the Spirit.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ndio tuko na udhaifu wetu.
Amen. Because much, yes, we have our weakness.
Hatujue kuomba.
We do not know how to pray.
Lakini kuna wakati katika kuugua kwetu, Roho wa Mungu anakuwa na intercede.
But there is times during our groaning that the Spirit of God intercedes.
Roho wa Mungu anakuwa anatusupport kwa njia nyingine, anakuwa anatusupport.
That the Spirit of God supports us. That the Spirit of God supports us.
Bwana asifiwe sana. Ingine anakuwa anatuombea,
In other words, He is praying for us.
anakuwa anatusaidia wakati tukiugua, anakuwa akitusaidia, akituombea.
In other words, He's helping us. As we are groaning, He is praying for us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapofika katika hali ya kuugua pia katika kimaombi,
When you reach that point of groaning in prayer,
ni level ingine ya kuomba katika roho.
it is a different level of praying in the Spirit.
Ni vizuri kuendelea katika ile hali, kwa sababu kuna kazi yenye Roho Mtakatifu anakuwa akifanya.
It is good to continue in that step because there is work that the Spirit does.
Roho wa Mungu anakusaidia kuweka vitu sawa sawa.
The Spirit of God puts everything in place.
Bwana asifiwe sana. Ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kanisa likatembee kwa roho.
It is the will of God that the church may walk in the Spirit.
Ya hata maandiko yanasema tembeeni katika roho.
And even the scriptures say that walk in the Spirit.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na akili za mwanadamu hauwezi,
With the mind or intelligence of human beings or of men, we cannot manage.
lakini wakati unaingia katika roho
But when you enter in the Spirit,
lazima kinapasha kueleweka.
things must come in place.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna level ingine sasa ya prophecy
Now there is a different level of prophecy.
ambayo kwa sababu ukisoma pia Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza,
Again, from 1 Corinthians chapter 12, verse 1.
hii inazungumza kwa ajili ya karama za Roho Mtakatifu.
It speaks about the gifts of the Holy Spirit.
Na kwa sababu inasema kwamba sitaki kwamba mkuwe ba ignorant kwa ajili ya mambo ya roho.
He says, I do not want you to be ignorant of the things of the Spirit.
Inasema hivi, hakuna mtu mwenye anaweza omba katika roho
He says there is nobody that can pray in the Spirit
akamlaani Mungu.
and curse God.
Hakuna mtu mwenye anaweza omba katika roho iko na laani Mungu, hapana.
You cannot curse God while praying in tongues.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza ile swali Juba.
There is someone that asked me that question in Juba.
Akaniambia, Bishop Sam, soko naomba kwa lugha. Hakuna wakati unaweza kutana kumbe kuna mtukana Mungu kwa lugha ile.
He said, can't you end up abusing or insulting God in those tongues?
Nikamwambia Wakorinto wa kwanza 12 inasema hakuna mtu anaweza nena kwa lugha.
I told him that 1 Corinthians chapter 12 verse 1 says that there is no one that can speak in tongues.
Inasema sitaki muwe katika ignorance
That I do not want you to remain in ignorance
kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu.
concerning the things of the Holy Spirit.
Na chini inasema hakuna mtu anaweza nena kwa lugha
And then down he says there is nobody that can speak in tongues
akamlaani Kristo ama akamlaani Mungu.
and end up cursing Christ or God.
Na ukienda chini inazungumza juu ya karama za Roho Mtakatifu.
If you proceed, it talks about the gifts of the Holy Spirit.
Inazungumza hata juu ya prophecy.
Talks about prophecy.
Na hapa kwa prophecy kuna kuwa problem sana,
Now here in prophecy, that's where there is confusion and a problem.
kwa sababu kuna aina tatu ya waprofeti.
Because there are three types of prophets.
Kuna prophet wa huduma,
There are prophets that are ministers as prophets.
kuna prophet wa karama,
Now there are prophets that when it is just a spiritual gift, and then there is a false prophet.
na kuna prophet wa uongo. Amen.
Amen.
Hao wote wako katika Biblia.
They are all mentioned in the Bible.
Kuna manabii wa huduma.
There are prophets that are prophets as in their ministry.
Unakutana mtu ni nabii wa huduma, huduma yake ni unabii.
When you
Mungu amemuita kwa ofisi ya unabii.
find someone whose ministry is prophecy, God has called him into the office of prophecy.
Ya kuna yule pia ni karama lake tu, karama.
Now, there
Anaweza pata miujiza katika neno ya kiunabii.
are also people that prophets that prophesy when it's a spiritual gift.
Ya na kuna wale ambao pia ni manabii sasa wa uongo.
Now, there are also prophets that are false prophets.
Amen.
Amen.
Na manabii wa uongo ndio wanakuwa wanaharibu sana kanisa.
Now, these false prophets are the ones that disorganize churches.
Ninataka kuresume mahubiri ambayo nilikuwa nikihubiri.
I would like to resume back to what I was preaching.
Jambo la kwanza nilikuwa nikisema ni kwamba kuna mafaida unapoomba kwa roho.
I was saying that there are advantages when you speak in tongues.
Ya unapoomba kwa roho, faida la kwanza unaomba kwa hekima.
When you pray in tongues, the first advantage, you pray with wisdom.
Ya unaomba kwa hekima zaidi na akili.
You pray with wisdom which is beyond knowledge.
Ya unaomba, faida la kwanza unapoomba kwa roho
The first advantage when you pray in the Spirit, you pray in wisdom which surpasses understanding.
unaomba kwa hekima zaidi na ufahamu. Njoo ile Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 2
That is 1 Corinthians chapter 14 verse 2.
inasema, ninaponena kwa lugha sisemi na mtu.
He says, when I speak in tongues, I do not speak to man.
Kwa sababu akili uko naomba na hekima moja yenye akili haiwezi sikia.
Because at that moment you'll be speaking a certain level of wisdom that the mind cannot comprehend.
Anasema ninapoomba kwa lugha siseme na mtu, lakini niko nasema na Mungu mambo ya siri.
Says when I pray in tongues, I do not speak to man, but I speak to God things that are in secret.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapoomba kwa lugha, faida la kwanza
The first advantage when you speak in tongues, you speak in a high level of wisdom.
unaomba kwa hekima ya juu. Faida la pili, unapoomba kwa lugha
The second advantage when you speak in tongues,
unakuwa unajijenga mwenyewe.
you build yourself.
Haleluya.
Amen.
Unapoomba kwa lugha unakuwa unajijenga, unakuwa unajikomalisha kiroho, uko unajijenga kiroho.
When you speak in tongues, you build yourself, you build your spirit.
Ya na ile ni ile 14 mstari wa 14.
That is chapter 14, verse 14.
So unapotabiri,
Now, when you prophesy,
kutabiri ni level ya juu kama ni nabii wa kweli.
or to prophesy, if it is a true prophet, it is on a higher level.
Kwa sababu kutabiri ni message, ni ujumbe yenye kanisa mzima inaipokea.
Because to prophesy, it is a message that the entire church receives.
Na ikuwe ujumbe yenye iko sawa sawa na neno.
And it should be a message that is within the word.
Kwa sababu prophecy kubwa ni neno la Mungu.
Because the biggest prophecy that we have is the word of God.
Kila prophecy yote inapasha kuwa humo ndani ya neno la Mungu.
Every prophecy that a person speaks is supposed to be within the word of God.
Kukukuya prophecy yenye iko nje ya neno,
If a prophecy comes and it is outside of this word,
ndio maana ni vigumu kwako kujua huyu nabii wa bongo, huyu ni wa kweli kama hauna neno.
that is why it is very hard to know that this is a false prophet if you do not have the word.
Ya kuna watu wengi walijenga imani yao juu ya unabii.
There are people that have built their faith on prophecy.
Amen.
Amen.
Ukijenga imani yako juu ya unabii ni kama ulijenga juu ya mchanga.
If you build your faith on prophecy, it's like building your faith on sand.
Njoo nakutana watu wako nakimbia kwa hii kanisa, kesho anaenda huku, kesho iko na mama makanisa.
That is why you find people in different churches today, in this one, the next day here.
Kule juu wako na tabiri mzuri, anaenda.
When he hears that there is a good prophet the other side, she goes.
Amen. Kuna mtoto tulipokea hapa kwa hii kanisa akasema ni Mwislamu, ni Muislamu, akasema nilikuwa nenda omba pale chini juu, mimi niko Muislamu lakini nilikuwa tunaenda kule juu, najua kuna kwa prophecy.
Amen. There is a person that we received here. She said she's a Muslim, that she was going down to pray because there is a prophet.
Yaani hana haja ya kuokoka, lakini anataka tu amwambie asikie ama miujiza. Ni kujenga juu ya mchanga.
In other words, she has no interest in getting saved, but she just wants to be prophesied unto.
Amen.
Lakini ukitembea sawasawa na neno la Mungu,
But when you walk according to the word of God,
hiyo ndio prophecy kubwa ya kwanza kwa maisha yako.
the word of God is the biggest prophecy upon your life.
Nilikuwa nimesema unapoomba kwa lugha unakuwa unajijenga mwenyewe.
I was saying that when you pray in tongues, you build yourself.
Amen.
Amen.
Lakini kuna wakati Paulo alikuwa anasema katika kanisa kuna wakati ingine ya kuomba kwa lugha na kuna wakati ingine ya inaweza kuwa lugha yenyewe na tafsiri.
But Paul was saying that sometimes that when in church, when in a gathering, there are times to pray in tongues, and then sometimes the tongues may be translated.
Mfano sasa nikisema kila mtu aombe Mungu,
For example, if we say, let everyone pray, you can speak in tongues.
unaweza omba kwa lugha. Uko na communicate na Mungu, kila mtu anaweza communicate na Mungu wake.
Everyone can pray in tongues and speak to their God.
Lakini hatuwezi kuita hapa ombea sadaka ama kuya uhubiri. Unasema leo ndahubiri kwa lugha leo.
But when we call you to pray for offering, or when we call you to come
Mimi naanza mahubiri kwa lugha, hakuna mtu anaweza sikia pale. Ile ndio mistake.
but when we call you to come and preach, you cannot come here and start preaching in tongues.
Amen.
Amen.
Yes, ndio lenye Paulo alikuwa anasema iko na wakati, kuna ile wakati ili kwamba uedify watu wasikie, wakati mwingine naomba kwa kuomba kwa akili, kuhubiri kwa akili.
That is what Paul was saying. He says there is time. Sometimes you need to preach or to pray with your mind.
Ya, lakini wakati uko katika maombi, uende kanisani maombi, kila mtu uko na communicate na Mungu, unapasha kuomba kwa lugha.
But when it is a moment when everyone is praying, everyone should pray in tongues.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimewahi kuona kanisa moja hivi, pastor anasema wale nataka watu wote waombe kwa lugha. Watu wote kanisa mzima wote wanamimina.
And I saw one time there is a pastor that stood and said that let everyone start to pray in tongues, and everyone started.
Nikaangalia nikasema haleluya. Watu wamekomaa wote, wameombaka, wanaomba kwa lugha hali ya juu sana.
People have all grown together and they pray in tongues on great levels.
Kwa sababu kuomba kwa lugha iko na malevo.
Because even to pray in tongues has levels.
Ndio maana Paulo alisema ninaomba kuliko nyinyi nyote. Maana alikuwa na level ya juu sana.
That is why Paul said that I'm grateful that I pray in tongues more than all of you.
Kuna mtu mwingine akiomba kwa lugha anaweza kamata hata 3 hours.
There are some people that can pray in tongues for 3 hours, for 5 hours.
Kuna mtu mwingine anaweza omba 24 hours.
There are some people that can even take 24 hours.
Anajisahau usiku mzima, anakia jikutana, jana. Sasa hiyo nilikuwa naomba, nilianza maombi jana.
Totally forgets himself and starts wondering, oh, I started praying yesterday.
Mesha kucha na mkaingia, mimi niko tu naomba sikuelewa.
Like, I did not realize that that the day had come to an end and now it's morning.
Aliingia katika malevel zingine za juu za maombi.
That is a person that entered higher levels of prayer.
Unapoomba kwa lugha unakuwa unaomba na roho yako.
When you pray with tongues, when you pray in tongues, you pray with your spirit.
Unapoomba kwa lugha unaomba bila limitation.
When you pray in tongues, you pray without limitation.
Ya, na hata kuimba mtu anaweza imba kwa lugha.
A person can even sing in tongues.
Ndio maana Paulo anasema nitaomba kwa lugha na nitaimba kwa lugha.
And that's why Paul said that I shall pray in tongues and I shall sing.
Kitaka pia maombi yako sasa ikue kwamba
I want your prayer to now be
Mungu nijaze na roho wako,
that God fill me with your spirit.
nipatie maneno ili kwamba nikaombe nikusifu katika lugha.
Give me the words that I may pray and praise you in tongues.
Nataka nijue kujiexpress, nijue kujiexpress katika roho yangu,
That I may be able to express myself in my spirit.
nijieleze kwako Mungu katika njia ya roho.
That I may be able to speak about myself, Lord, through the Spirit.
Umwambie Mungu kwa sababu akili zangu ziko na malimitation.
Tell God that I know my mind has limitations.
God's time.